As your governor, my doors are wide open. Bring a proposal. Let it be signed by the speaker who has led the mapambano for the last 1 week. Let the speaker bring the document that shows the amount of money that you want, even if it is 200,000 per year or 200 million per year. I'm ready to give you, provided that it is anchored in the law. Kwa hivyo naomba mfanye haraka, muniandikie, hata kama ni kesho muniletee. Pesa ikikuja nawapatia, lakini lazima pia niwe na written document ama written something that I can also show, kwa sababu tukisema ni kuongea kimdomo mdomo, mtaniruka kama vile mmeniruka, hatukuwa tunaongea. Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dina, tukakula pamoja, tukakubaliana about one fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima what? Simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia. Lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices.